Wanadamu hawezi kufanya. Unatoa amani ambayo wanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Wafungua malango ambayo wanadamu hawezi fungua. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo wafungua malango, unafanya mambo, wafungua vifungo, hawezi. Unafanya mambo, unatoa amani, hawezi. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi Yesu.
Baba, tuko mahali hapa na wewe upo pamoja nasi. Siku hii nyingine tena tumekuja kukuabudu, lakini tuko tayari kusikia mausia yako, tuko tayari kusikia neno lako, na neno lako linaambatana na uweza, neno lako linaambatana na matendo makuu. Jithibitishe kuwa ni Mungu na mwenye Mungu mwenye uweza katikati yetu. Umtumie tena mtumishi wako kwa upya kwa ajili yetu sote. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu, asiweko yeyote ambaye utampita. Sema na kila mmoja wetu kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako miwili juu, juu kabisa. Sema, Mungu Baba, uniguse. Nimekuja mahali hapa, nimejiwakilisha mwenyewe, lakini nimewakilisha na wote walio karibu na mimi, wote. Sasa moyoni mwako sema, moyoni mwako ni nani unamwakilisha? Wakati neno la Mungu kuhusu kumiliki malango linapotamkwa, halizungumzi juu yako tu, linazungumza juu ya familia yako. Kwa hiyo kama mume hayupo hapa, mseme mbele za Bwana. Kama mke hayuko hapa, mseme mbele za Bwana. Kama mtoto hayuko hapa, mseme mbele za Bwana. Hata kama bado hujazaa, utazaa watoto, waseme mbele za Bwana. Sema mbele za Mungu, iwakilishe na biashara yako, wakilisha huduma yako, wakilisha ajira yako, wakilisha ndoa yako, wakilisha maisha yako yote. Mungu atende kwenye maisha yako leo. Mungu amtumie mtumishi wake sawasawa na alivyokusudia maisha yako Yaingie hatua nyingine leo kwa neno lake. Baba, usimpite yeyote, ukatende sawasawa na ulivyokusudia, kwa jina la Yesu wa Nazareti, na wote tuseme amen. Asanteni praise team, Mungu awabariki. Mtumishi wa Mungu, karibu ukawahudumia watu wa Mungu.